Juni 18, 2021. Jina langu ni Zawadi Machibya na karibu tena kwa mara nyingine katika Sauti ya Rhapsody. Ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu inayotoka kwenye Rhapsody of Realities. Mafundisho haya yanatayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome na msingi wake ni mafundisho ambayo ni ya neno la Mungu. Hakikisha unajifunza kutoka kwenye Biblia zaidi, na sifa na utukufu ni kwa Roho wa Mungu ambaye ndiye mwalimu mkuu wa neno na yu pamoja nasi tena hii leo. Ujumbe wa neno leo unasema ufahamu wa uhusiano. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 16 hadi wa 17, nalo linasema, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Si kitu kwamba kwa kuwa umekuwa Mkristo kwa muda mrefu haimaanishi kuwa utakuwa mwenye bidii kwa Mungu na katika mambo ya Mungu. Ni zaidi ya kuimba vizuri, kumsifu Mungu kwa furaha na hata kuhubiri. Kuwa mwenye bidii kwa ajili ya Kristo na kwa ajili ya ufalme, huna budi kumjua yeye kwa namna ya kipekee sana na kibinafsi. Hii ndiyo sababu maombi ya Paulo kwa kanisa changa la Efeso, kwamba tulivyosikia katika mstari wetu wa msingi, Paulo alisikia juu ya upendo wao kwa Mungu. Walikuwa wamefurahia mambo ya Mungu, lakini alijua kuwa wamepungukiwa kitu, na akaomba kwamba Bwana awape roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Kuna aina ya ufahamu, aina fulani ya ufunuo wa Mungu ambayo ni lazima uwe nayo. Inaitwa epignosis Kigiriki. Ufahamu ambao unahusiana na unachokifahamu, ufahamu wa uhusiano. Ufahamu huu ni tofauti na ule wa kithiolojia au sayansi ya kawaida tu. Unaweza kuhusisha na kuoanisha maombi hayo ya Paulo kupitia Roho Mtakatifu kuwa ya kwako binafsi. Weka jina lako hapo kisha sema, nina roho ya hekima na ufunuo katika ufahamu sahihi wa Mungu. Utaanza kuona Mungu akijidhihirisha mwenyewe kwako. Ni kazi ya Roho wa Mungu. Bila aina hii ya ufahamu, utakuwa Mkristo wa dini tu, ukifanya mambo kidini bila kuwa na uhusiano binafsi na Mungu. Unapokuwa na uhusiano huu, hutamuona tena kama Mungu wa Daudi au Mungu wa Eliya. Anakuwa Mungu wako, anakuwa wako binafsi. Hapo ndipo utathamini na kushangilia muungano na umoja wako naye. Maombi. Mpendwa Baba, nakushukuru kwa kunipa roho ya hekima, ufahamu wa kweli na ufunuo wa ufahamu wa kukujua wewe, ufahamu kamili ambao unakuja kupitia ufunuo na uhusiano. Kwa kupitia uhusiano na ushirika na Roho Mtakatifu, neema na amani zinaongezwa katika maisha yangu. Katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi tunapata kutoka katika Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 2 hadi wa 3. Neno linasema, neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Kristo Bwana wetu, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Na pia kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 16 hadi wa 17, tafsiri ya Amplified Classic, neno linasema, siachi kumshukuru Mungu kwa ajili yenu nikiwataja katika maombi yangu, kwa kuwa siku zote ninamwomba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, kwamba awape roho ya hekima na ufunuo ya ufahamu wa ndani, kujua mafumbo na siri katika uhusiano wa kina kumjua yeye.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo.
Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.